Naam, habari za saizi Pioneers. Nimeona nirekodi angalau kidogo kwa sababu ya nimekuwa na muda kidogo wa kusikiliza maoni ya watu na namna ambavyo mambo yanaenda. Angalau kwa kidogo nimejaribu kutoa update pia ya tuseme kwamba update ya kile ambacho kinachoendelea kwenye screen zetu za Pi kwa habari ya hii nodi hizi ambazo zinaingizwa ndani ya mfumo, hizi nodi za Lunax. Sitaongea sana kwa sababu tayari nishaandika maelezo, lakini nilikuwa nataka niongee kwa habari ya ndugu anayejiita Pioneer mdogo ambaye ametoa audio. Actually kwamba amezungumza mambo ya msingi sana mazuri sana, nimpongeze. Na amejaribu kufafanua kwa kina sana, japo kuna baadhi ya vipengele ambavyo hajaweza kuviweka vizuri. Nadhani naweza kusema kwamba ni kutokana labda tuseme kwamba kila mmoja ana namna ambavyo ana maarifa katika eneo fulani. Simkosoi ila nataka nirekebishe kidogo kwenye haya maeneo. Ni kwamba kwa mfano kwenye eneo la KYC ukisoma vizuri pale utaona kwamba amekuwekea namna jinsi ilivyo kwamba baada ya ili toleo kukamilika KYC zote zitafanyika kwa njia ya decentralized. Maana yake nodi wale validators wanao validate watakuwa wanapewa access moja kwa moja na blockchain kuvalidate na kupitisha watu wa KYC, na hii itasababisha KYC iweze kuwa rahisi sana na kukamilika kiurahisi sana kutoka tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa mfano kuna watu ambao wako pending miaka miwili, mitatu, minne ya KYC wanamaini mpaka sasa hivi. Kwa hawa ambao wako tentative kwa muda mrefu, hawa ambao hawajapass KYC kwa muda mrefu, unakuja muda ambao KYC zitaenda kwa spidi. Tuna zaidi ya community ya watu milioni 60, lakini mpaka sasa hivi ni angalau milioni 14 ndio wamepass KYC. Sawa eh? Kwa hiyo kama ndio hivyo sasa ina huu mfumo utakapokamilika utarahisisha watu wengi sana kupata KYC zao na kupita kwenye KYC kwa haraka. Sasa hivi mfumo ukoje? Sasa hivi mfumo upo kwamba haupo decentralized moja kwa moja, uko nusu centralized nusu decentralized. Mtu anafanya KYC ikaenda kompyuta moja kwa moja inachukua kwenda kupeleka kwa validator, lakini pale inapoonekana kuna matatizo, blockchain haiwezi kutatua yale matatizo, inaiweka pending kusubiri core team kuja kupitia. Sawa eh? Lakini baada ya mfumo kukamilika, kitakachotokea pale kwamba KYC itafanyika na kama itakuwa na matatizo, kuna namna ambavyo blockchain itakuwa imeamriwa kutoa suluhisho la lile jambo ambalo limeonekanika kwenye ile KYC, ili kwamba aidha kama mtu kurudia arudie, au kama imetemwa itemwe ile KYC, ajue kwamba ametemwa. Mimi na akaunti moja ambayo ina miaka huu mwaka wa tatu sasa, sawa eh? Ifanya KYC kapasi vizuri, haijapata migration, nilivyokuja tentative haijatoka tentative mpaka leo, sawa. Maana hizi accounts za design na sio mimi peke yangu, ni wengi sana ambao wapo katika hali kama hiyo. Watu kama hawa ndio suluhisho letu linakuja hapa mbele wakati haya mambo atakapokaa vizuri. Sivyo kama alivyozungumza kwamba KYC tena usoma kwenye wallet na nini. No. Kumbuka aina hii ya wallet inayotumika ndani ya Pi inaitwa non-custodial wallet. Ni wallet ambayo inajulikana tu na nodes. Hakuna mtu mwenye access zaidi ya yule ambaye aliyeiunda na node.
Na node haijapewa access ya kumpa yoyote au kuweka kumbukumbu popote, sawa eh? Ya hiyo wallet yako, kwamba kuna sehemu, kuna server fulani ambayo imekaa, mtu akihitaji atapata, haipo. Sasa basi, custodial wallet, non custodial wallet, ukienda kuichambua vizuri jinsi inavyotenda kazi, utagundua kwamba yale maneno 24 maana yake kwamba hakuna wallet ambayo itakayopelekwa mainnet bila kupitia KYC. Sawa eh? Ambayo mtu ataifanyia wapi? Ataifanyia kwenye wakati anafanya KYC ya kawaida. Sawa eh? Ndipo ile wallet inahamishwa kwenda mainnet. Nadhani wale ambao zipo tentative, kuna njia ya pili ile ya KYC ya Banza, zote zinasema kwamba ni KYC. Sawa eh? Mtu anaweza asiwe na mine wala kufanya KYC, lakini akafanya KYC kupitia Banza, lakini haita mlimit kwamba mtu akichukua passphrase za mtu akiziingiza kwenye wallet yake haitasoma. Hapana, haina maana hiyo. Ile wallet ikisharuhusiwa kwenda mainnet, ikisharuhusiwa kuingia mainnet, mahali popote itakapowekwa kwenye Pi browser yoyote itakapoingizwa, zile passphrase zitasoma na Pi zitatumika na mtu ana uwezo wa kutumia kama kawaida, kwa sababu hakuna uwezo wa kudhibiti hicho kitu ndani ya blockchain. Sawa eh? Kwa mujibu wa blockchain jinsi zilivyo kwenye eneo la non-custodial wallet. So bado tunabaki kusema nini? Tunabaki kusema kwamba jambo la msingi, jana nilikuwa na rafiki yangu wamempiga Pi 28. Jambo la msingi ambalo linahitajika hapa ni kuzingatia kile cha Core Team au cha Dr. Nicholas alichosema mwenyewe kwamba linda passphrase zako. Ukipoteza au kagawa kwa mtu, hakuna mwenye uwezo nacho. Okay? Kuna fingerprint, unaweza kuweka password, fingerprint na nini na nini, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini hawezi wakazuia. Ikishakuwa non-custodial, inapoichukua ile yale maneno 24 ikaenda kuyapaste kwenye browser, kwenye simu nyingine au kwenye platform ile ile, lakini kifaa kingine, kinachotokea kule ni kwamba haitasoma fingerprint ile ya mwanzo wala password za mwanzoni ambazo mtu ameziweka, isipokuwa itakuwa opening na mtu anaweza akafanya setting kwenye hicho kifaa kwa upya na ikakubalika, na miamala inakubalika kwenda na kurudi kama kawaida. Sawa eh? Kwa kujifunza hili, nendeni mkaangalie wallet kama za MetaMask, wallet kama Trust Wallet na nyingine nyingi, mamia ya wallet zipo. Nenda download, fanya experiment, fanya example, mifano hiyo namna hiyo, utagundua hicho kitu kwamba hamna uwezo wa kuzuia. So tunabaki kwamba teknolojia ndipo ilivyo, lakini sidhani kama kuna suluhisho kwamba wana uwezo wa kukulindia. Wao jukumu lao kuelewa kwamba hii wallet ilikwenda mainnet imekidhi vigezo vya kisheria. Sasa huyu mtu akaibiwa, ni ujinga wake mwenyewe, haihusiani na Core Team tena. Sawa eh? Kwa habari ya kulinda au kukaa na passphrase au namna yote kuweka local na nini, haina maana kwamba Core Team wana mpango wa kukusaidia kutunza Pi zako, hapana. Sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi sana kulinda kwa makini. Vitu vingi ameviongea vizuri kabisa, nimeona tu nisaishi hapo kidogo tu, sijamkosoa isipokuwa tu kuna namna ambavyo nimeona kwamba kwa namna hii watu wanaanza kabweteka na kuona kwamba oh, kumbe tunaweza tukafanya namna hii, kumbe mbele utakuwa namna hii. Sikiliza, kama unajua wallet yako huenda imedukuliwa, umeshapata transaction imefanyika kwenye wallet yako, hata kama umeziacha nyingine, nikushauri tu nenda kabadilishe wallet kule, kwa sababu hiyo utaja kulia zaidi.
So yangu machache ni hayo kwa Pioneer, sauti yangu haipo vizuri. So niombe kwamba tuendelee kuwa busy. Update nyingi zinaendelea na zinakuja kwa hizi wiki chache zinazokuja. Haimaanishi kwamba ndo tunaingia mainnet, no. Pia jambo niweke sawa. Hizi nodi kupelekwa mainnet haina maana kwamba ndo tunaenda mainnet, hapana. Kumbuka kati ya nodi ambazo zimewahi kurun kwenye blockchain ya Pi zaidi ya nodi milioni 2 za testnet na nodi 200,000 kwenda 400,000 za mainnet ambazo zimethibitishwa rasmi kwa ajili ya kurun ambazo zimeingizwa mainnet, bado hatujafikia nodi 1,000. Kati ya hizo nodi zote laki ngapi au milioni ngapi? Na hamna uwezekano wa kuziingiza zote kwa muda wa mwezi mmoja, haiwezekani. Sawa eh? Isipokuwa ni maandalizi ya kuelekea huko. Jambo la pili, lazima mtambue kwamba bado mambo ya kisheria na nini hayajakaa sawa, japo kule Marekani wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba sheria zinakaa sawa. Kwa hiyo usijiwekee matumaini mwezi wa 9, siku 30 zijazo utakuwa somebody, alafu kashangaa matumaini tena yanafifia. Ukweli ni kwamba bado mambo hayajakaa sehemu ambayo kusema kwamba kwa mwezi huu wa 9 kila kitu kitakamilika. Hapana. Sawa eh? Kwa sababu kuna vitu vingi muhimu ambavyo bado havijafanywa, havijakaa sawa sawa. Itakapobadilishwa kwenda hizi nodi za Linux zitakapopelekwa na zenyewe mainnet, ndipo sasa nodi zitaongezeka, zitakuwa nyingi. Lakini hapo hapo kumbuka kwamba katika application 100 nyingi bado hazijapelekwa mainnet. Sawa eh? Lazima kumbuke hilo pia. Kwa hiyo tuwe na matumaini ya mambo mazuri yamekaribia, lakini kwa mwezi wa 9 hapana. Kwa mwezi wa 9 hapana. Sasa hivi application zote ambazo zimepelekwa mainnet wanaruhusiwa, watu wanaruhusiwa kuzitumia, ambazo ziko mainnet tayari zimeondolewa ile alama nyekundu, tayari zinaruhusiwa kutumika kwa thamani iliyopo au kwa thamani ya makubaliano utakayoiona, isipokuwa muda utakapofika sasa kila kitu kikamilika, tutaona jinsi ambavyo thamani itakuwa na tutaona jinsi ambavyo kila kitu kitaenda sawa sawa. So niwaombe kwamba, niwatie moyo kwamba msikate tamaa, bado tunao muda mbele yetu, bado tunaendelea kuomba Mungu asaidie, na tunaangalia kwa makini sana kinachoendelea kwamba kitaleta majibu ya namna gani mbele yetu. Ninaamini kwa moyo wangu kwamba kwa spidi hii ambayo koti wanaenda nayo, yamkini mwaka huu mambo yakawa yamekaa sawa. Kwa sasa hivi ukienda kuangalia Pi sasa ina thamani 0.35 USD, but tunaenda mwezi wa 9. Ili sasisho likikamilika, kama hamna jambo jipya, tutaenda na mwezi wa 10 labda na wa 11 na wa 12, sijui kwa namna ambavyo watakuwa wamepanga. Lakini niendelee kusisitiza kwamba watu wawe busy. Kama una fedha yako unafanya kazi kwa wiki unapata 50,000, basi 10,000 jiwekezee, endelea kununua, ziweke. Kama Pi tayari imeshaorodheshwa kwenye masoko ya hisa ya Ulaya, elewa kwamba itakuwa ni kitu ambacho kinaenda kuonyesha thamani yake siku kwa siku kabla ya kwenda mainnet. Sawa eh? Kwa kadiri inapokuwa na shughuli nyingi na watu kuzipata na watu kuelewa mradi, watu wengi watanunua na kuhold. Sawa eh? So kama unapata kapesa kako, endelea kuzinunua na kuzihold. Subiri muda utakapofika, mwenyewe utaona kwamba haukupoteza muda, bali Ulitengeneza muda wako vizuri. Natakia siku njema, sauti yangu iko vizuri. Mungu awabariki sana.